Lulu, Majizo ameonyesha upendo wa dhati na wa dhahiri, nenda kaolewe na Majizo.
Hizi ni nondo za habari kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Paul Christian Makonda amesema marehemu Dennis Busulwa maarufu kama Sebo atakumbukwa kwa mambo mengi aliyofanya katika maisha yake. Amesema miongoni mwa mambo makubwa yatakayokumbukwa ni namna alivyoishi kwa kuunganisha watu na kudumisha urafiki pamoja na undugu wa asili. Makonda amesema hayo wakati wa misa kumwaga marehemu iliyofanyika katika parokia Mtakatifu Martha Mikocheni B jijini Dar es Salaam.
Sebo ndio mtu pekee aliyenifanya mimi nikaamini Majizo anampenda Lulu. Na bahati mbaya Lulu ametoka, lakini Majizo yupo. Baada ya Lulu kuwa amepata matatizo, wa kwanza kunitafuta alikuwa ni Sebo. Ananiambia Majizo hali yake ni mbaya, hangaika Lulu atoke, vinginevyo nampoteza Majizo. Sasa mimi nikawa nahisi Majizo anaigiza. Sebo akaniambia hivi ninavyoongea yuko hapo ofisini kwako mkoani. Nikamuuliza hajafika. Akasema toka nje utaona gari imepaki na Majizo yuko ndani ya gari. Kweli baada ya kukaa na Majizo, na nafikiri tulichukua kama siku kama tatu nne hivi, na baada ya kubaini ya kwamba ana upendo wa kweli, kwa mara ya kwanza mimi nilienda gerezani kwenda kumwona Lulu kwa sababu tu ya upendo aliokuwa nao Majizo kwa Lulu. Na Mungu alivyosaidia Lulu akatoka, Majizo akamleta Lulu moja kwa moja nyumbani Masaki. Na alipofika nikamwambia Lulu, Majizo ameonyesha upendo wa dhati na wa dhahiri, nenda kaolewe na Majizo. Sasa Sebo ametangulia, ambaye ndio alitufanya wengine tupiganie penzi la Majizo na Lulu. Na mimi sina uhakika kwamba kama amebaki mtu mwingine aliyekuwa anajua, na bahati nzuri Majizo amesema, lakini kwa kuwa nimebaki, nitakaa nao kuangalia ule upendo wa mwanzo waliokuwa wananishurutisha kwenda gerezani kama bado upo, ili kuhakikisha ndoa hii inaendelea kuimara kwa kumwenzi ndugu yetu Sebo. Jambo la mwisho, mahubiri yamefundishwa, lakini nilikuwa nauliza pale RG ni nini? Nikaambiwa kwa sababu RG wenyewe akitokea hivi unakuwa na maswali, hii RG ni nini? Niwaambie tu RG na washikaji wa Sebo, Yesu yuko njiani anakuja. Tutafute ufalme wa Mungu mapema ili wakati wetu utakapofika na sisi tuwe tumejiandaa kwenda mbinguni. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki na awatakie kila la heri.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.